Mikono yako juu kwa Bwana, mtafakari Bwana kwa dakika hizi chache. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama wewe?
Wa kuabudiwa kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Wa kupewa sifa kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama wewe?
Atupendaye kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Wa kuinuliwa kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama
Ninaimba hatuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
hatuna hatuna.
Hakuna mwingine kama wewe,
Mwazimishe Bwana. Tunasema hatuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
haleluya, hatuna,
hakuna mwingine kama wewe,
Tunasema hatuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
haleluya, hatuna,
hakuna mwingine kama wewe,
haleluya, duniani hatuna tena kama wewe Bwana,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
hatuna,
hakuna mwingine
kama
wewe Bwana.
Hebu sema maneno haya, sema: E Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya tarehe 25, siku uliyoifanya Bwana, tunaishangilia na kuifurahia. Sante kwa maana ilikuwa asubuhi, ikawa mchana, na sasa ni jioni. Umenipa neema ya kuingia nyumbani mwako. Ee Yesu, nihudumie. Ee Yesu, sema nami. Ee Yesu, nifundishe kama ulivyokusudia. Funika macho yako. Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuja nyumbani mwako jioni ya leo, kwa ajili ya hawa ambao wameshafika mahali hapa. Sante kwa ajili ya wenzetu ambao wako njiani kuja mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya masifu haya ambayo Mungu umetupa katika usharika wetu wa Kimanga. Mungu, ninakuomba, sema na watoto wako kwa lugha nyepesi, maana wako tayari kusikia. Na kila atakayeingia mahali hapa na aliyeingia mahali hapa asitoke kama alivyoingia, bali kila aliyeingia atoke akiwa na badiliko la rohoni na la mwilini. Sema na watoto wako kwa lugha nyepesi, maana wako tayari kusikia. Na nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye fahamu zao na akili zao, wakapate kuelewa na maandiko. Kanisa tuseme amina. Muongezee tena Bwana makofi mazuri. Haleluya. Asante Presti, Mungu awabariki. Tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna siku zetu 5 hapa na leo ni siku ya kwanza tunaanza masifu haya na tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nende moja kwa moja kwenye kichwa chetu cha somo, na natamani tu tunatoka kwa muda mzuri. Tunaanza kwa muda mzuri na tunatoka kwa muda mzuri. Nende moja kwa moja kwenye kichwa chetu cha somo ambacho Bwana ametupa. Kichwa cha somo ni hiki: Unapopita katika jaribu, unapopita katika jaribu au majaribu, unatakiwa kufanya nini? Unapopita katika jaribu au majaribu, unatakiwa kufanya nini? Lengo la somo ni kumjulisha mtu mbinu, ni kumjulisha mtu mbinu zitakazomwezesha kushinda jaribu. Ni kumfundisha mtu mbinu zitakazomwezesha kushinda jaribu. Hebu sema mbinu za kushinda jaribu. Rudia tena. Sema tena kwa sauti kubwa, mbinu za kushinda jaribu. Kanisa, haleluya. Kwa lengo la somo ni kumjulisha mtu mbinu za kumwezesha kushinda nini? Jaribu. Na ndicho kitu ambacho Mungu ametupa ili unapokutana na jaribu au kama upo ndani ya jaribu, basi uweze kuzijua hizi mbinu, ili kama upo kwenye jaribu basi uweze kutoka kwenye jaribu. Amen. Na kama kuna jaribu liko mbele yako, na nitakufundisha wiki hii dalili kama jaribu liko mbele linakuja, kesho nitafundisha hicho kitu. Kama mbele kuna jaribu linakuja, unaweza kujuaje na kulipangua pia, kwa sababu jaribu unaweza kulipangua kabla halijafika. Inawezekana kabisa, kabla jaribu halijakufikia unaweza kulipangua na likaondoka. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na nataka nikupe siri hii. Kila kitu duniani kina mbinu. Hata ukiona mtu fulani amefanikiwa, kuna mbinu anazozitumia kufanyaje? Kufanikiwa. Na ndio maana ukienda kwa mfanya biashara ambaye amefanikiwa kwenye jambo lake fulani, ukienda kumuuliza umefanikiwaje, hawezi kukufundisha mbinu alizofanikiwa. Hawezi kukufundisha mbinu alizofanikiwa. Kwa sababu akikufundisha mbinu za zilizomsababisha afanikiwe, unaweza wewe ukafanikiwa zaidi yake kabisa. Kwa hiyo kwenye mbinu ndicho kuna vitu vikubwa sana. Sasa jana nikakwambia kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, ambacho tulianza nacho, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 13. Roho Mtakatifu nisaidie, naona kuna upako unataka kunifunika hapa. Wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10:13 anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili, ili muweze kustahimili. Kwa hiyo sababu ya Mungu kuweka mlango wa kutokea ili uweze kufanyaje? Kustahimili. Jana nilianza kukwambia jambo la kwanza nalotaka tulione kuwa jaribu ni sehemu ya maisha. Jaribu ni sehemu ya nini? Ya maisha. Mimi katika huduma kama sijakutana na jaribu fulani Najua kabisa huduma yangu kama iko mahali hapa haiwezi kwenda mbele. Kama hujakutana na jaribu, kuna mahali fulani utasimama hapo hapo, huwezi kusogea mbele. Kwa hiyo jaribu ni sehemu ya maisha yako. Kanisa, haleluya. Maana yake nikasema ni hii: katika safari ya maisha unaweza ukakutana na jaribu wakati wowote. Yaani katika safari ya maisha unaweza ukakutana na jaribu wakati wowote. Umeanzisha biashara, unaweza kukutana na jaribu. Umeingia kwenye ndoa, unaweza kukutana na jaribu. Umeajiriwa kazini, unaweza kukutana na jaribu. Uko kwenye huduma, unaweza kukutana na jaribu. Kwa hiyo jaribu unaweza kukutana nalo wakati wowote na mahali popote. Jaribu unaweza ukakutana nalo. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na majaribu waga tunakutana nayo njiani. Hebu sema tunakutana nayo njiani. Sema tena tunakutana nayo njiani. Katika safari ya maisha, wakati huko sasa kwenye safari yako ya maisha, ghafla unakutana na jaribu lako. Kasema umeingia kwenye ndoa, unafika kule ghafla hakuna mtoto. Unakutana na jaribu lako kwenye safari ya maisha. Umeenda kazini, unakutana na jaribu lako kule katikati, unakutana na jaribu lako. Kwa hiyo jaribu waga tunakutana nalo njiani. Amen. Na nikakwambia hakuna mtu anayeweza kukwepa jaribu. Hebu mpungie jirani yako mwambie huwezi kukwepa jaribu. Pungie jirani yako mwambie huwezi kukwepa jaribu. Jaribu halikwepeki. Amen. Hata Yesu alikutana na jaribu. Siku moja nilipata nafasi ya kukaa, tulienda mahali fulani tukaa tumekaa na Mwalimu Christopher Mwakasege na mke wake kwenye timu fulani. Mama alituambia jaribu ambalo lilimtesa kuliko yote, jaribu lililomfanya mtoto wake wa kike kupata ujauzito. Sijui kama unaweza ukapima hicho kitu kwa mtumishi mkubwa wa namna ile, alafu yuko kwenye huduma, ghafla unatarajia kuona mtoto wako wataenda vizuri, lakini unashangaa anakutana na mimba, alafu ndo mtumishi uko kwenye ngazi ya kimataifa. Sijui kama unaelewa kitu ninachosema. Lilikuwa ni jaribu moja kubwa kweli kweli, jaribu moja kubwa kweli kweli, lakini amekutana nalo wapi? Njiani. Yule mama anaombea wengine na mtumishi, watu wanaolewa, lakini yeye kuna watoto anasema kila siku amewalea kwenye familia yake, lakini kuna watoto kule ndani hawajaolewa. Unaweza ukaona ni jaribu kubwa kiasi gani, lakini ndio kakutana navyo vitu njiani, naye anang'ang'ana kuomba, anang'ang'ana kuomba, anang'ang'ana kuomba. Kanisa, nataka nikwambie hivi, tumekuja kukufundisha mbinu. Haijalishi huko ndani ya jaribu, haijalishi utakutana na jaribu huko mbele, mbinu hizi zitakutoa kwenye jaribu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa jana nikasema mbinu namba moja, unapokutana na jaribu, mbinu namba moja, unatakiwa kuwa na nini? Na utulivu. Mbinu namba moja, unatakiwa kuwa na utulivu. Unatakiwa kuwa na utulivu. Ukipoteza utulivu wakati umekutana na jaribu, jaribu limekushinda. Jaribu limekushinda. Kwa hiyo mbinu namba moja, unatakiwa kuwa na nini? Na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nende mbinu namba mbili. Naomba nende mbinu namba mbili hapo. Mbinu namba mbili ni hii: uwe makini Na ushauri unaoupata. Tanielewa tu, ngoja tuanze hapa kufundisha. Uwe makini na ushauri unaopata ukiwa ndani ya jaribu. Uwe makini na ushauri unaopata ukiwa ndani ya jaribu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwenye hiyo namba 2 andika namba 1 ndogo, ile namba 1 ya Kirumi. Andika namba 1 ya Kirumi. Alafu andika ushauri wa mke wa Ibrahim. Ushauri wa mke wa Ibrahim. Ushauri wa mke wa Ibrahim. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Neno la Bwana linasema hivi: Basi Sarai mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba. Hebu sema naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Jana nilikutolea mfano wakati Ayubu ameingia kwenye jaribu. Ayubu alikuwa na utulivu, mke wake hakuwa na utulivu. Jaribu lilimuelemea. Tuko pamoja? Kwa hiyo ilimsaidia Ayubu kushinda lile jaribu kwa sababu ya utulivu wake. Kwa Ibrahimu wameingia kwenye jaribu, na jaribu ambalo wameingia hawana mtoto hata mmoja. Akapata ushauri. Hebu sema akapata ushauri. Akapata ushauri kutoka kwa mke wake. Akamwambia, mzee, sikiliza, wala usipate shida. Kwa umri wangu mimi kibaiolojia, kisayansi, haiwezekani kupata mtoto. Kwa hiyo nakusihi baba, tusije tukafa hivi hivi. Na hii shida iko kwangu. Mungu amenifunga tumbo. Na kwa sababu amenifunga tumbo, ninachokuomba mume wangu, naomba usinikatalie. Ingia kwa huyu binti. Na Biblia inasema mchungaji Sarai ndio alienda kumtongozea yule binti. Soma Biblia yako. Sio Ibrahimu alienda kumfuata yule mwanamke. Sarai akaenda akazungumza na yule binti, akamwambia, mwanangu nisikilize. Unajua kabisa tumekaa siku zote na wewe hapa. Ushawahi kusikia kuna baby humu ndani? Hapana. Sasa naomba unisaidie kitu. Tuondolee aibu. Naomba ukubali uende na mume wangu. Mama, unachosema kweli? Nasema hivi kweli. Lakini wakati huo ameshaenda kumshauri mume wake. Nataka nikwambie, unapopita mahali pagumu, Kuna watu watainuliwa kwa ajili ya kuja kukushauri. Chunga sana ushauri unaokutana nao wakati upo ndani ya jaribu, kwa sababu ushauri unaokutana nao wakati uko ndani ya jaribu unaweza kukuletea majuto ya baadaye. Ushauri aliokutana nao Ibrahimu ni kweli ulimsaidia, alienda kulala na Hajiri akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto ndicho kinachotugharimu mpaka leo. Kinachotugharimu mpaka leo duniani, mpaka leo ndicho kinachotugharimu. Lakini ilitokea vita kwenye ndoa si ya kawaida kwa sababu ya mtoto aliyezaliwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapopita kwenye jaribu, tafuta watu sahihi wa kukushauri, lakini sio kila ushauri wa kupokea. Na kama ukiona hakuna watu wa kukushauri, leo nakupa msaada. Yuko Yesu Kristo, mshauri wa ajabu, anaweza kukushauri katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu hawajui ya kwamba Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Biblia inasema hivi, Yesu ni mshauri wa ajabu. Ukiona ya kwamba unapita kwenye jaribu na hakuna mtu wa kukushauri, nenda kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo atakupa ushauri wako, utatoka kwenye jaribu lako. Sema amina kama unanielewa. Pigia Bwana makofi mazuri hapa. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako, yupo Yesu mshauri wa ajabu. Mwambie tena, yupo Yesu mshauri wa ajabu. Pungie mkono jirani yako, mwambie yupo Yesu mshauri wa ajabu. Pungie tena mkono, mwambie yupo Yesu mshauri wa ajabu. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo, kuna watu watashindwa kukushauri, lakini nataka nikwambie huyu Yesu mshauri wa ajabu kupitia Roho Mtakatifu wake anaweza kukushauri kwa ajili ya biashara yako, anaweza kukushauri kwa ajili ya ndoa yako, anaweza kukushauri kwa ajili ya kazi yako, anaweza kukushauri kwa ajili ya jaribu unalopitia. Mtafute Yesu aliye mshauri wa ajabu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri, haleluya. Andika namba mbili. Namba mbili ya Kirumi. Namba mbili ya Kirumi. Ushauri wa Ibilisi kwa Yesu. Ushauri wa Ibilisi kwa Yesu. Ushauri wa Ibilisi kwa Yesu. Ngoja nivichanganye vyote vitatu alafu nikufundishe kitu. Ushauri wa Ibilisi kwa Yesu. Injili ya Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4. Ule mstari wa 7. Injili ya Luka sura ya 4. Ule mstari wa kwanza mpaka wa 13. Sasa mimi sitaisoma yote. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Neno la Bwana linasema hivi. Okay, ngoja nisome haraka haraka. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Hebu mwambie jirani yako ushauri huo. Mwambie tena jirani yako ushauri huo. Sijui kama umeelewa kitu anachosema. Ibilisi amekwenda kumpa nini? Ushauri. Akamwambia tena. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu ya, akamuonesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Mwambie jirani yako ushauri huo. Okay. Anaendelea anasema hivi, basi wewe ukisujudu mbele yangu yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, muabudu yeye peke yake.
Mstari unaofuata, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mwambie jirani yako, ushauri huo. Jesus. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Umeona hicho kitu? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Akaenda zake kwa muda, manake majaribu hayajaisha. Tukiwa katika safari ya maisha, mtu wa Mungu, usione kwamba umevuka jaribu hili leo kwenye ndoa ukategemea ndio majaribu ya maisha. Linapotoka jaribu moja linakuja jaribu lingine. Haijalishi ya kwamba wana wa Israeli wamevuka kwenye bahari ya Shamu salama. Mbele kuna Waperizi wanakuja, mbele kuna Wayebusi wanakuja, mbele kuna kukosa maji, wamekosa maji. Mbele wanakutana na ukuta wa Yeriko. Wanaenda Kanani, wako katika safari ya maisha yao, lakini kuna majaribu, wanatoka hili linakuja hili, wanatoka hili linakuja hili. Unapokutana na majaribu, kuwa makini na ushauri. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Yesu yupo ndani ya jaribu, anakutana na ushauri. Jamani, huu ushauri ulikuwa mbaya. Kuna ushauri ukiuangalia ukija kwenye maisha yako huwezi kuona kama ni mbaya kabisa. Huu ulikuwa ni ushauri, kwa sababu Yesu kugeuza jiwe kuwa mkate, hilo jambo lipo kwenye uwezo wake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Jambo la Yesu kugeuza jiwe kuwa mkate lipo kwenye uwezo wake. Anamwambia geuza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kidogo, alafu wakati huo amemfuata wakati ana njaa. Ubao. Yaani asikuongopee mtu yoyote hapa duniani. Watu wengi tumeingia kwenye mambo mengi magumu, njaa. Na hakuna mtego mkubwa ambao watu wengi tumewekewa hapa duniani. Watu tunauana, watu tunapelekana kwenye uganga, tunafanyiana uchawi. Tumbo, mwambie jirani yako tumbo. Tumbo, kazini watu wanalogana, kwenye mabiashara watu wanalogana, kwenye mahuduma mavita, tumbo, yani watu tumbo, njaa. Sasa Yesu amekutana na njaa. Angalia, amefunga siku zote 40. Hebu nikuulize swali. Ulitegemea Yesu alipotoka kufunga akutane na nini? Si ulitegemea akutane na jibu lake limekaa vizuri? Kuna watu wengine mtu anasema nafunga na kuomba, yani sitoboi. Nisikize nikwambie, kufunga na kuomba sio sababu ya kujibiwa majibu yako. Nitakufundisha wiki hii hapa utaelewa. Kanisa, haleluya. Yesu amefunga siku 40, anachomoka kwenye jaribu, anachomoka kwenye zile siku 40, njaa imemkamata, anakutana na jaribu. Anakutana na jaribu na ameshafunga siku ngapi? Siku 40. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Yesu alitulia. Nataka nikwambie, Yesu angekosea hapa asingeweza kumkomboa mwanadamu na dhambi zake. Kwa sababu shetani alikwenda akikusudia kwamba Yesu anapomjaribu, akishindwa jaribu, anaendelea kumtawala mwanadamu, anaendelea kutawala na dunia yote. Lakini Yesu alimshinda Ibilisi. Na baada ya kumshinda Ibilisi, Biblia inasema akaondoka. Biblia inasema akamwacha kwa muda, lakini Yesu akaondoka, akaenda kufanya kazi ya Mungu kwa upana sana, kwa upana sana. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana ushauri unaokutana nao. Nakumbuka wakati tumepata mtoto wetu wa kwanza Abednego, tulipompata ndani ya miezi kama 6 hivi, mtoto akapata shida ya UTI. Sasa tulivyompeleka hospitali, tukampima, hana malaria, pima magonjwa mbalimbali, mtoto hana. Lakini ikifika usiku mtoto anapata joto na ana miguu yanaibana, stuka. Sasa lile jambo mimi likawa linaniumiza sana. Na kipindi hicho Ndio sasa nimeokoka na nikawa natoka bado naenda kule kazini, nafanya kazi ya kuendesha magari. Sasa kuna rafiki yangu mmoja yuko saluni naponyoa. Ananiuliza, unaendeleaje nyumbani? Naambia naendelea vizuri. Lakini bwana mtoto wetu pale nyumbani anatusumbua kweli. Tumempima na kumpima na kumpima, lakini bwana hatuoni shida. Lakini usiku akanambia, wewe utampoteza mtoto. Utampoteza mtoto, afu mtoto wa kwanza ana vita huyo. Utampoteza mtoto. Mimi nataka nikwambie, ndio maana wenzenu nyinyi kwenu wa Kristo mna vitu vya ajabu ajabu sana. Sisi huku kwetu mtu unamchukua mtoto wako unampeleka sehemu, unamfunga vizuri, unampa ulinzi mzuri. Kwa hiyo mtoto hakuna uchawi, hakuna nini kinachomfuata. Kwa hiyo mimi nakushauri twende. Takupeleka. Siku ya kwanza nikatoka nikaondoka zangu. Nikarudi kesho yake asubuhi. Sikwenda ofisini kwake. Nipo kwenye gari akaja. Kaja kwenye gari. Vipi bwana, mbona hujakuja kunisalimia? Nikamwambia leo nimekuja na kitu hapa nataka nifanye, kuna mtu namsubiri. Vipi mtoto? Kaambia mtoto yupo. Hali yake bwana, hali bado iko vile vile. Utapoteza mtoto. Utapoteza mtoto, twende nikupeleke. Akuacha. Nikaondoka siku ya tatu nimerudi tena. Akaniambia vipi? Nina nauli hata kama hela ya kwenda kumpa na nishampigia simu. Rafiki yangu nakupenda sana. Nakupenda sana. Hebu sema na huo ni ushauri. Niliporudi siku ya tatu nyumbani tukamchukua mtoto wetu tukaenda tukampima. Tulipofika hospitali akili zikafunguka, tumpime UTI. Tukachukua kipimo kidogo tukampima. Kutoka na pale mtoto ana UTI. Akapewa dawa za UTI, hajaumwa tena UTI mpaka leo lile tatizo limeisha. Muulize jirani yako, ingekuwaje kama mtumishi angeenda kwa tobo wa tobo? Muulize jirani yako ingekuwaje? Kanisa, haleluya. Kwa msaada sio msaada. Hata shetani ukimwangalia hapa alienda kwa Yesu kupeleka, alienda kumpa ushauri. Na ule ushauri ukiutazama, ushauri unapokuja kwako unaweza ukauona ni mzuri. Sijakataza usipokee ushauri, ila ushauri unaokuja kwenye maisha yako upime. Usiseme tu rafiki yangu kanishauri, usiseme tu ndugu yangu kanishauri. Utakavyokuja kuangukia pua, rafiki yako hayupo, ndugu yako hayupo, inakugharimu mwenyewe. Kanisa, haleluya. Chunga sana ushauri utakaopata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andika namba 3. Andika namba 3. Ushauri wa mke wa Ayubu. Ushauri wa mke wa Ayubu. Namba 3 ya Kirumi. Ushauri wa mke wa Ayubu. Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 10. Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 10. Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 10. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa andika ushauri namba 3. Ushauri namba 3. Kumbuka tumeangalia ushauri wa kwanza, uwe na utulivu. Amen. Ushauri wa pili, uwe makini na ushauri unaopata unapokuwa ndani ya nini? Ya jaribu. Ushauri namba 3. Ushauri namba 3. Unapopitia katika jaribu unatakiwa kufanya nini? Ushauri namba 3. Ushauri namba 3, unatakiwa kuomba. Andika tu hivyo sasa nikufundishe hapa, alafu leo tutafanya zoezi la kwanza la kuomba hapa ndani kwa dakika ambazo Mungu atatupa. Unatakiwa kuomba. Unatakiwa kuomba. Unatakiwa kuomba. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, sio wote. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Huo mstari wa 5 ni mstari wetu wa kuzingatia. Amen. Huo ni mstari wa kuzingatia. Anasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa nikupe homework. Uende ukasome mpaka ule mstari wa 20 kule. Uende ukasome mpaka ule mstari wa 20 kwa wakati wako. Lakini nataka nizungumze mistari mitano. Iko hivi: wakati wakina Petro na Yakobo wanapiga injili, na injili imeshaanza kuchanganya, watu wanaokoka, watu wanapona, likainuka jaribu. Biblia inasema Herode akaanza kuwatenda mabaya baadhi watu wa kanisa, akamkamata Yakobo akamchinja. Na baada ya kumkamata Yakobo na kumchinja, akakaa akaona imewapendeza Wayahudi, akamkamata tena na Petro akamweka gerezani. Sasa nisikilize, kanisa wakati Yakobo amekamatwa, wao walichukulia ize, yani hawakuona kama kuna shida. Yakobo akakamatwa akachinjwa. Baada ya Yakobo kukamatwa kuchinjwa, Biblia inasema wale watu hawakuonesha wamekasirishwa. Herode akaona kwamba hili limewapendeza hawa watu, akaenda akamkamata na Petro. Alipomkamata na Petro, kanisa ndiyo masikio sasa yanafanyaje? Yanafunguka. Kama alikamatwa Yakobo nishachinjwa, sasa kakamatwa na Petro, Petro naye anakwenda kuchinjwa. Akishatoka Petro atakamatwa nani? Kwa hiyo akajua akitoka Petro atakamatwa na huyu, akitoka huyu atakamatwa na huyu. Kwa hiyo akiona jaribu lile limewakulia kubwa, Biblia inasema wakaenda kuomba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mbinu ya tatu ya kushinda majaribu ni maombi peke yake katika jina la Yesu Kristo. Sasa nisikilize, itakusaidia. Walipoacha kuomba kwa ajili ya Yakobo, Yakobo alichinjwa. Walipoenda kuomba kwa ajili ya Petro, Petro hakuchinjwa. Nisikize nikwambie, kuna vitu vya watu wengi hapa vimeharibika. Kuna vitu vya watu wengi hapa vimeharibika kwa sababu watu hawajaomba. Kuna mtu hajanielewa. Yakobo alipokamatwa, Biblia haionyeshi kanisa liliomba, haionyeshi. Wakati alipokamatwa Petro, Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yake. Maana yake nini? Maana yake huku mwanzoni hawakuomba kwa bidii, au kama waliomba hawakuomba kwa bidii, au hawakuomba kabisa. Tuko pamoja? Lakini walipokuja kwa Petro, Biblia inasema walipoomba Mungu akatuma malaika. Maana yake mara kwanza wangeomba kwa ajili ya Yakobo, maana yake asingechinjwa. Kuna ndoa za watu hapa zimepata shida kwa sababu watu hawajaomba.
Kuna biashara za watu zimepata shida kwa sababu watu hawajaomba. Kuna afya za watu zimepata shida kwa sababu watu hawajaomba. Kuna watoto wa watu wamepata shida kwa sababu watu hawajaomba. Lakini nataka nikwambie ni mbinu moja kubwa kweli kweli. Unapokutana na jaribu, nenda kwenye kumuomba Bwana. Unapomuomba Bwana, Mungu yule yule aliyowasaidia wakina wana wa Israeli atakusaidia na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Pingisha jirani yako mwambie omba. Pingisha jirani yako mwambie omba. Pingisha jirani yako mwambie omba. Kanisa, haleluya. Ngoja nikuulize swali. Wakati Yakobo anachinjwa, Mungu alikuwepo hakuwepo? Kuna mtu hajanielewa. Nakuuliza hivi. Wakati Yakobo anachinjwa, Mungu alikuwepo hakuwepo? Waombaji walikuwepo hawakuwepo? Lakini Yakobo amefanyaje? Amechinjwa. Petro anakamatwa, Mungu yupo. Waombaji wanaomba, Mungu anashuka kumsaidia Petro. Kwa nini? Kwa sababu walipoacha kuomba, Yakobo alichinjwa. Walipoingia kwenye maombi, Mungu akashusha msaada wake. Nataka nikwambie, hata kama kuna vitu vimeharibika kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kazini kwako, kwenye maisha yako, wiki hii tutaomba hapa, vilivyoharibika vinakwenda kutengenezwa tena, vinakwenda kutengenezwa tena. Sema amen. Sema amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Waombaji walipomuomba Bwana, Mungu akashusha msaada. Na sisi tutamuomba Bwana hapa. Mungu yule yule aliwasaidia wana wa Israeli, acha akasaidia ndoa yako kwa jina la Yesu. Acha akasaidia biashara yako kwa jina la Yesu. Acha akasaidia watoto wako kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa wanaompigia Bwana makofi? Wako wapi washindi hapa wanaosema amen? Pigia makofi na vigelegele. Kanisa, haleluya. Pungia jirani yako, mwambie upo msaada kwenye maombi. Mwambie upo msaada kwenye maombi. Mwambie tena upo msaada kwenye maombi. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kama Mungu aliwasaidia wana wa Israeli walipoomba, acha Bwana tumuombe hapa akakusaidia na wewe kwa jina la Yesu. Walipoomba, Mungu mpaka anashusha malaika. Malaika aende akamsaidie Petro gerezani. Mungu yule yule anamwacha mwingine anachinjwa, mwingine anamsaidia. Kanisa, haleluya. Kumbuka wakati huo Yakobo naye alikuwa mtumishi wa Mungu, Petro naye mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na upendeleo? Hapana. Watu hawakuomba. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, usipoomba ndoa yako itapata shida. Mungu yupo na wewe upo. Usipoomba biashara yako itapata shida. Mungu yupo na wewe upo. Usipoomba watoto wako wataharibika. Mungu yupo na wewe upo. Kanisa, haleluya. Na mimi nataka nikupe mbinu hii, nimekwambia siku ya leo. Kama kuna vitu vimeharibika au shetani anataka kuharibu vitu kwenye maisha yako, kuanzia leo, hebu sema kuanzia leo. Ayayayayayaya, sema tena kuanzia leo. Sema tena kuanzia leo. Sema tena kuanzia leo. Kanisa, haleluya. Kama kuna mambo yaliharibika, hayataharibika tena. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndoa yako haitaharibika tena. Biashara yako haitaharibika tena. Afya yako haitaharibika tena. Kwa ajili ya maombi ambayo tutakayoomba katika wiki hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ungemwongezea tena Bwana makofi. Ungemwongezea tena Bwana makofi. Ungemwongezea tena Bwana makofi. Ungemwongezea tena Bwana makofi. Unge tena Bwana makofi. Wakati naisoma habari hii nilimshangaa sana Mungu. Biblia inasema akamtuma yule malaika. Biblia inasema malaika akaenda mpaka gerezani. Biblia inasema alipofika gerezani akamgonga bega lake Petro. Petro alikuwa kule gerezani amelala. Baada ya kumgonga bega, Biblia inasema Petro akaamka.
Alipoanguka, alipoamka, na vile vifungo alivyokuwepo navyo pia vikaanguka. Biblia inasema wakatoka lindo la kwanza, wakatoka lindo la pili, walipopita lindo la tatu, Biblia inasema mlango mkubwa wa gereza ukafunguka wenyewe. Biblia inasema akamwongoza karibu na kufika njiani, akamwacha. Petro ndio anajua ya kwamba kumbe Mungu alimtuma malaika wake kuja kumsaidia. Nataka nikwambie hivi, ndani ya jaribu lako wiki hii, Mungu amemtuma malaika wake aje kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu amemtuma malaika wake aje kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna mtu hajanielewa. Watu wanatazama malaika kama ni kitu cha ajabu sana katika ulimwengu. Lakini nataka nikwambie hivi, malaika wa Bwana ni wasaidizi wetu. Tunaweza tukawatuma na wakafanya jambo. Nami nataka nikwambie hivi, wako malaika kwa ajili ya kukusaidia wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Na kama kuna vitu vyako vimefungwa gerezani, acha vikatoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama afya yako imefungwa gerezani, yuko malaika ambaye Bwana alimtuma akaenda akamtoa Petro gerezani. Acha akatoe biashara yako gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Ungempigia Bwana makofi hapa, ungempigia Bwana vigelegele hapa. Sema amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay, andika kitabu cha Yona. Andika kitabu cha Yona. Andika kitabu cha Yona sura ile ya pili. Andika kwanza kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yona 1:1-6. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Alafu andika kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Mimi nitaisoma ile Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Kule ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita utaenda kusoma kwa wakati wako. Lakini nataka nikuoneshe sura ya pili. Sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukaisikia sauti yangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kuisoma hii habari na kitu cha ajabu sana, na kama ulikuwa unaisoma kwa juu juu, kaipitie tena. Kaipitie tena. Biblia inasema baada ya Yona kutupwa, Mungu alimwandaa yule samaki. Alafu Yona akaenda akakaa ndani ya tumbo la samaki. Mchungaji, katika kitu ambacho kilinishangaza ni hiki. Ndani ya tumbo la samaki Mungu aliweka full IC. Huwezi ukakaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu. Yule ndugu kakaa siku ya kwanza hali kitu. Siku ya pili hali kitu. Siku ya tatu hali kitu. Akaona kinachokwenda kuendelea ni kufa. Yona mbishi, kasome Biblia yako katika watu ambao wabishi. Yona ukisoma kwenye Biblia amembishia Mungu vitu vya ajabu sana. Kasome Biblia yako. Anatumwa na Mungu aende Ninawi, anamwambia, anasema huyu ananiambia nende wapi? Nende Ninawi. Na achana naye. Biblia inasema akakimbia ili ajiepushe na uso wa Bwana. Hivi uso wa Bwana unaepukika? Biblia inasema akakimbia ili ajiepushe na uso wa Bwana. Biblia inasema akakimbia, lakini baada ya kuwekwa kule kwenye tumbo la samaki siku tatu alifungishwa kwa lazima. Siku tatu alifunga kwa lazima. Jamaa akaona siwezi kufa huku. Siwezi kufa huku. Kwa sababu alikuwa anaenda. Alikuwa anaenda. Biblia inasema akaomba. Akaomba. Baada ya kuomba, yule samaki akasema sasa sawa. Bonge la papa, unajua unaenda kaulize watu wa baharini watakwambia papa hakai kwenye maji madogo. Papa anakaa kwenye kina kirefu. Baada ya kuomba kule ndani, Biblia inasema papa akatoka mpaka pwani. Akaenda akamtapika, akamwacha hapo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliomba. Mwambie jirani yako aliomba. Mwambie jirani yako aliomba. Kanisa, haleluya. Sasa nisikilize, yafanye maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Wakati unalaa omba. Wakati unapita kwenye jaribu omba. Na kama unapita kwenye situation nzuri, usisubiri mpaka jaribu liinuke. Kuna mtu mwingine yuko hapa, yuko kwenye ndoa yake, anaona ndoa inaenda vizuri, anasema haina shida. Nisikize nikwambie, Biblia inasema hivi, unapoona pana amani ndipo uharibifu huja kwa ghafla. Wakati biashara yako inaenda vizuri, omba. Wakati upo kwenye ndoa inaenda vizuri, omba. Huduma yako inaenda vizuri, ndio wakati wa kuomba kuliko wakati wote. Kwa sababu wakati vitu vinaenda vizuri, shetani naye analandalanda, analandalanda. Ayubu yuko vizuri, maisha yake yanaenda, shetani anamwangalia, jamaa ana mamali yote haya, ana kila kitu kinaenda, anamuinda, anamuinda. Ukiwa katika mazingira mazuri omba. Ukiwa katika mazingira mabaya omba. Maombi yawe sehemu ya maisha. Usisubirie mpaka ndoa inaharibika ndio unakuja, mchungaji naomba niombee, mwinjilisti naomba niombee, mtumishi wa Mungu amani naomba niombee. Usisubiri mpaka mambo yaharibike. Kabla mambo hayajaharibika omba, na yakiharibika omba. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Sema amina kama unanielewa. Alipoomba samaki akamtapika Bwana. Maombi yana kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Hata kama watu wanadharau maombi, hapo kazini ulipo, mume wako anadharau maombi, wewe omba. Omba. Kwenye maombi kuna msaada wako. Kanisa, haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka niendelee hapa lakini naona muda wangu unanikata. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Ile siku ya Ijumaa tutakuwa na sadaka, na siku ya Jumatano tutakuwa na sadaka. Nataka nikufundishe kitu tutachokufundisha siku ya kesho na maombi tutakaanza kuomba mahali hapa siku ya leo. Utashangaa sana vitu ambavyo Bwana atakwenda kutenda. Atakwenda kutenda. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Karabashi. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji rabashanda wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Kanisa, tumwombe Bwana, uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wakati wa ukame, ndio Bwana, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wakati wa ukame, ndio Bwana, uachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, kupenda, nakupenda, nakupenda. Unyunyizi, unyunyizi wangu, ona nakusema tena, nakupenda, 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 nakupenda. Unyunyizi, unyunyizi wangu, ona Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, nakupenda, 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 mnyunyizi, mnyunyizi wangu, mwambie Bwana nakupenda, na robobosha na rabasekerebosa, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, naku mweleze Bwana nakupenda, na lazimisha Bwana penda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, naku mwambie tena Bwana nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, nakupenda. Mikono yako juu. Kama kuna mtu yuko hapa ndani, kuna jambo ni gumu kabisa, unasema nina jambo gumu. Najua wote tuna mambo fulani fulani yanatusumbua, lakini kama kuna mtu yuko hapa, kuna jambo limekukatisha tamaa kabisa na limekuchosha, uko hapa ndani, pita hapa, pita hapa. Una jambo limekukatisha tamaa na limekuchosha, pita hapa. Una jambo limekukatisha tamaa na limekuchosha, pita hapa, pita hapa. Tutaomba haya maombi watu wote. Bwana kabisa, hili jambo limenikatisha tamaa na limenichosha. Hii ni wiki ya kushughulikia mambo makubwa kweli kweli hapa. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Unasema kabisa jambo hili limenikatisha tamaa, limenichosha. Limenichosha, limenichosha, limenichosha. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Nisikilize, usije tu kwa sababu ya maombi. Sikumbuka kitu nilichosema. Una jambo unasema hili limenikatisha tamaa, hili limenichosha, hili linaniumiza. Nataka nende mbele za Bwana nimlingane Bwana leo mahali hapa. Leo nataka nimlingane Bwana mahali hapa. Pita hapa, pita hapa. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Karabashanda raba. Rika ndarabasa karabashanda. Raka karabashanda rabasa. Rika karabashanda rabasa. Rika ndarabasaka. Kuna upako utapita hapa kama umeme. Kuna watu wako hapa wamelogwa kabisa. Hata kama sijamwekea mtu mikono, kuna watu watalipuka mapepo kwa sababu kuna nguvu za giza ziko ndani ya watu hapa. Hapa. Na Mungu atawafungua watu kama nini? Kama nini? Kama nini? Weka mikono yako juu kwa Bwana. Rabashanda rabasikiria rabasa. Na kupenda. Ng'ang'ana kwa Bwana, mwambie Mungu wa mwimbo. Na kupenda Mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, nakupenda, na kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona naku. Mwambie Bwana tena, nakupenda, nakupenda Ndiyo Bwana, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, Maneno haya. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe ni Mungu unayejua maisha yangu, mapito niliyo nayo, majeraha niliyo nayo, maumivu niliyo nayo, majaribu niliyo nayo, changamoto nilizo nazo. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako. Ee Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeona ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu kuna jambo linaniumiza, linanitesa. Jaribu hili limenikatisha tamaa, jaribu hili linaniumiza. Ee Yesu, ee Yesu, Biblia inasema wewe ulijaribiwa ili uweze kuwasaidia wale wote wanaojaribiwa. Leo, leo, leo niko mbele zako, niko mbele zako. Kuna roho, kuna roho inanikatisha tamaa, kuna roho inanionyesha kushindwa, kuna roho inanionyesha kushindwa, kuna roho inanikatisha tamaa. Leo, leo, roho ya kukata tamaa, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka, kata, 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 kata. Rapasha, karamasa, rapasa, karamasa, rapasa, karabasa, rapasa, ramanda, karaba. Kata roho ya kukata tamaa, hiyo roho inayokufuatilia inakuonyesha kushindwa kwenye biashara, hiyo roho inayokufuatilia inakuonyesha kushindwa kwenye biashara, hiyo roho ya kukata tamaa inakuonyesha kushindwa kwenye maisha. Leo kata, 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 kata. Ramashata, Ramasa, Toriashanda, Rabasa. Kata roho ya kukata tamaa, kata roho ya kukata tamaa. Ramandasa kaya, Isandarabako, Rabashanda, Rabashaya, Korobosa, Ramandasa, Rabashanda, Karabasa, Isata. Kuna kitu kinafanyika, endelea kukataa, endelea kukataa. Kuna kitu kinafanyika tayari, tayari nguvu za Bwana zinapita, tayari nguvu za Bwana zinapita, tayari nguvu za Bwana zinapita. Endelea kukataa, endelea kukataa. Rapapapasata, karabasatata, ramashatata, isandata, karabasa. Endelea kukataa, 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 endelea kukataa. Ramashanda, karabasa, karamasa, ikashanda, koriashata. B, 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 kata. Rapashata, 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 isanda, toriashata, isanda, toriashata, isanda, toriashata. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, shetani sikia, shetani sikia, uchawi sikia, uganga sikia, ulozi sikia, kwa jina la Yesu, nguvu za giza sikia, kuanzia leo, kuanzia leo, kila roho ulizotuma kwenye maisha yangu ili ziwe jaribu linitese, leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ilo jaribu lenu, Hilo jaribu lenu ninaliondoa kwa jina la Yesu. Jaribu lolote, jaribu lolote lililotumwa kwenye maisha yangu kutoka kwenye nguvu za giza, leo, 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 kwa jina la Yesu. Jaribu la kipepo, toka achia, toka achia, toka achia. Jaribu la kipepo, toka achia. Achia familia yangu, achia afya yangu, achia maisha yangu, achia mahusiano yangu. Toka, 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 toka. Haya, kemea jaribu lako. Kama unajaribu kwenye ndoa, kemea liondoke. Hilo jaribu la kipepo, kemea liondoke, kemea liondoke, kemea liondoke, kemea liondoke, kemea liondoke, kemea liondoke. Jaribu kwenye ndoa liondoke, kwenye biashara liondoke, kazini kwako liondoke, kwenye afya yako liondoke. Kemea, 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 mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Hilo jambo lako linalokutesa, hilo jambo lako linalokuumiza, kemea, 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 kemea. Upako uko hapa, naona upako uko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa, upako uko hapa, upako uko hapa. Ndio washaka parabasa isata isata koria shanda isata koria shata isata koria shanda isata. Ndio, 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 wapashanda parabashata. Ndio, ng'ang'ana, ng'ang'ana, kuna jambo linafanyika. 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 Washakata parakashakata isandakata rapakashakata isandarabasa rakashakata isataka rapakashakata ramashata koria shata ramada isanda koria shakata ikandarabasia tara ropo shata koria ndarabasa isandara koria shata orabashata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Upako uko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa. Hii ni wiki ya kutoka, hii ni wiki ya kutoka, hii ni wiki ya kutoka. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema, ee Mungu uliye hai, ee Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliyepeleka msaada kwa Yona. Wewe ni Mungu uliyepeleka msaada kwa Petro. Ee Mungu uliye hai, leo leo naliitia jina lako, naliitia jina lako, nisaidie, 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 nisaidie. Haya, nenda mbele za Bwana, taja jambo lako, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie,
Mwambie Mungu akusaidie. Ndio, omba, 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 omba. Mwambie Mungu akusaidie mahali ambapo unahitaji msaada wa Bwana. Omba, omba, omba msaada, omba msaada kwa Bwana, omba kwa imani kabisa hapo ambapo unahitaji msaada wa Bwana ili akusaidie. Omba, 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 omba. Rekesata koroposhandarapa rikandaramasaya rekenderepokoyata ramasaka kandoropokoria masaya roko rapapa rinda ramasaka koroposhandarapa rinde ramako resetete repepepe korapaka yasaya rinda rapa. Endelea, endelea kuomba msaada, endelea kuomba msaada hapo ambapo unahitaji msaada kwa Bwana. Yeye amesema atatuagizia msaada, kutoka patakatifu pake. Omba msaada kwa Bwana, omba msaada kwa Bwana, omba msaada kwa Bwana. Ramanda rapaka rinda ramasata rende rapakorianda rikanda ramasaya rende kakarabobo risanta ramanda rabakoria rinda rapa ropo kokoko rinda ramasata kanda rapakoria randa masaya ramakorianda raba rikoropo kosete ropo popo rindo ramasantarianda rindo ropokoria rakasata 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 rapako ramanda ramanda rendere popo risaka ropo shata ropo shata ropo koria ropo riamanda rabasaya roko korianda raba rinda ramanda rende ramasata rindo ropokora rapayando ropo resatara renda rapakora. Tunaomba msaada kwako, tunaomba msaada kwako. Wewe ni msaada wetu wa karibu wakati wa mateso. Nasi Jehova tumekuja kwako, tunaomba msaada, na tumejua pasipo wewe hatuwezi peke yetu, na ndio maana tunakuomba msaada, e Bwana. Kandarama raseta rekekenda rabasaya ropo korianda rinda ramasaka rapa roko ramanda randa rapo rikirinda ramasaya. Tunaomba msaada, tunaomba msaada kutoka kwako, kutoka kwako, tusaidie Bwana. Tazama mahali tumekwama kwa sababu ya majaribu tunayokutana nayo kwenye maisha yetu. Tazama mahali ambapo Bwana tumekwama, Bwana tumekwama kwa sababu ya majaribu tunayokutana nayo, na ndio maana tunaomba msaada. Utusaidie, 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 utusaidie. Msaidie huyu kijana, msaidie huyu binti, msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rinda ramasata ropokorabashata. Wengine wanaomba msaada kwa ajili ya afya zao, kwa ajili ya afya zao. Mungu, achilia msaada wako wa kuwaponya, achilia msaada wako wa kuwaponya.
Yes, Lord. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Tumalize hapa tuondoke. Kuna nguvu za Bwana wiki hii si za kawaida. Leo tumeanza hapa, nimeona kuna upinzani mkubwa, lakini ngoja uone siku ya kesho. Hapa lazima kieleweke, lazima kieleweke. Rabo shanda rabasaka. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninajua wewe ni Mungu. Maisha yangu kuanzia leo, majaribu yangu kuanzia leo, na utegemea msaada kutoka kwako. Mahali nilipokwama nivuke, nilipokwamishwa nivuke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema, maana imeandikwa, yoyote myaombayo aminini ya kwamba mnayapokea, na tena yatakuwa yenu. Yote tuliyoomba mahali hapa napokea kwa damu ya Yesu, napokea kwa damu ya Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri, ongeza vigelegele kwa Bwana. Jesus, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kwanza tumeanza, lakini nimeona kuna upinzani mkubwa sana. Bwana, kuna upinzani mkubwa sana. Jana wakati nimelala nikaoneshwa pikipiki mbele imetolewa tairi. Pikipiki mbele ikitolewa tairi, manake hiyo pikipiki haiwezi kwenda. Haiwezi kwenda. Na nikamuuliza Mungu, akanambia maana yake. Kanambia maana yake. Kanambia maana yake. Sasa tangu asubuhi nilikuwa kule Bwaloni na kipindi, toka asubuhi na kipindi kule Bwaloni, ninasema na usharika wa Bwaloni Mbezi Luis saa 11 nikitoka kule nakuja hapa jioni. Kwa hiyo Mungu amenisemesha hicho kitu, ngoja tushughulikie kesho, taona vitu vitakavyoendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atake asitake, maadui watake wasitake, lazima kieleweke katika jina la Yesu. Sema amina tena.
Sema amina tena. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Siku ya Jumatano tutakuwa na maombi hapa maalum. Ili somo tutafundisha leo Jumatano tutakuwa na maombi maalum. Siku ya Ijumaa andaa sadaka yako maalum kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Tutakuwa na sadaka mara mbili, Jumatano na Ijumaa. Siku ile ya Ijumaa tutakuwa na maombi moto moto, na inawezekana tukaomba maombi tupu. Kamata sadaka yako, tuachilie sadaka mbele za Bwana. Sadaka yako. Karibu kiongozi, tuombe kwa ajili ya sadaka.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu mtakatifu, tunakutukuza sana kwa uaminifu wako. Asante kwa kanisa lako ambalo Mungu umeshuka na kuliponya wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa mambo makubwa ambayo Mungu umeanza kuyafanya katikati yetu, e Bwana. Tunakubariki kwa sababu utaenda kujitukuza katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki sadaka zetu ambazo Mungu tumekuja nazo. Baba, zipokee sadaka hizi, tunaziambatanisha na maombi ambayo tumeyasogeza katika madhabahu yako. E Mungu, ukapate kutupatia kibali mbele zako kupitia sadaka hizi, ukajibu maombi yetu, ukajibu mahitaji yetu, ukaponye magonjwa yetu, ukatutendee miujiza, kwa sababu Mungu tunatamani kukuona wewe. Mbariki mama huyu, mbariki baba huyu, bariki kijana na mtoto huyu. Mungu tunatamani kukuona. Wiki hii ni wiki ya ushindi kwetu. Wiki hii ni wiki ya mashangilio kwetu. Wiki hii ni wiki ya kufutwa machozi. Sisi tutakaa kimya ili Mungu endelee kuinuliwa katika maisha yetu. Tubariki Bwana, hata tutakapotoka mkono wako uendelee kuwa pamoja nasi, tufikishe majumbani mwetu tukiwa wazima wenye afya njema. Endelea kuugua Roho Mtakatifu dhidi ya mahitaji yetu, ili Mungu tuendelee kukuona wewe ukitenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Tupe neema tena na kibali cha kusogea mahali hapa siku ile ya kesho, na Mungu endelea kutuhudumia. Tuhudumie Mungu, maana tunakuhitaji sana. Tubariki katika yote, katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Mungu, haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Namshukuru Baba, haleluya, namshukuru Yahweh.
Mwenyekiti kamati ya uinjilisti.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amekuwa mwema kwangu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, namshukuru Mungu. Namshukuru Baba, haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya,